Haya, Jangwani kumekucha kule na Yanga wametoa msimamo kuhusiana na baadhi ya nyota ambao mikataba yao inamalizika au mikataba yao inaenda ukingoni, ikiwemo mchezaji ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili Bwana Fiston Abdul Razak, na taarifa nazo kuhusiana na mchezaji huyo. Sasa nitakufahamisha hapa kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda, mambo ya mikataba, masuala ya kandarasi hapa ndiyo ambayo yanazungumziwa sana, na wapo pia nyota wengine ambao mikataba yao pia inafikia ukingoni baada ya msimu huu kuweza kumalizika au msimu utakapokuwa umeisha, na Yanga wataangalia kama wataamua kuweza kuwabakisha wabaki kikosini au wawaachie waende wakatafute changamoto nyingine mpya nje ya Yanga. Hayo yote nitakufahamisha. Karibu sana, jiunge kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwa ambayo ulishakwisha kujiunga kwa ku subscribe. Kama bado hujafanya hivyo, na kukumbusha ni kuombe tuweze kufanya hivyo. Ni ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, kila mtu aweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea, kipi ambacho kimetokea, kipi ambacho kitafuata. Hayo yote utayapata kupitia hapa, ndiyo nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kutufikia. Mimi zikinifikia na mimi nazileta kwako ili kuweza kukufahamisha. Ninazo taarifa kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Unafahamu msimu unaelekea kuweza kumalizika au msimu wa 2021 sasa hivi ni mzunguko wa pili na michezo inazidi kuweza kupungua kwa sababu Yanga wamesalia na michezo 10 kabla ya kuweza kukamilisha ligi kwa msimu huu au kabla ya ligi kuweza kumalizika. Na kama una kumbukumbu vizuri, Yanga ni miongoni mwa timu ambayo ilifanya usajili na kuweza kuongeza baadhi ya nyota waliosajiliwa katika dirisha kubwa, wengine walisajiliwa katika dirisha dogo, lakini walikuwepo wengine ambao walikuwa katika kikosi hicho wakati hao wageni wakija kujiunga nao au wakiongezwa katika kikosi hicho cha Yanga. Taarifa nilizonazo ni kwamba Abdul Razak Fiston maarufu tunamfahamu, ni kwamba nyota huyo wa klabu ya soka ya Yanga muda wa kubaki ndani ya Yanga unaelezwa kuwa umeisha na hataongezewa mkataba pale mkataba wake wa miezi 6 utakapokuwa umeweza kumalizika au mkataba wake unapomalizika. Ni taarifa ambayo imetokea huko katika kikosi hicho cha Jangwani kwamba mkataba wake utakapomalizika hatoongezewa mkataba mwingine wa kuendelea kuweza kusalia katika kikosi hicho cha Yanga. Fiston aliyesajiliwa katika kikosi hicho chini ya kocha Cedric Kaze alipewa mkataba wa muda mfupi wa miezi 6 kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Yanga. Aidha, Fiston alikabidhiwa mkataba huo kwa lengo la kuweza kumtazama na endapo Yanga angeweza kuweza kujiridhisha na kiwango chake, basi huenda angeongezewa kandarasi ya kuendelea kuweza kusalia katika kikosi hicho cha Yanga. Ikumbukwe Yanga wamekuwa wakifanya utaratibu huo kwa baadhi ya wachezaji ambao waliwahi kuweza kusajiliwa ili kutokuingia hasara au kutokujutia baadaye. Hivyo wamekuwa wakitoa mikataba ya muda mfupi. Kama unakumbuka hata mtu kama Bernard Morrison alivyojiunga na kikosi hicho cha Yanga kwa mara ya kwanza alikabidhiwa mkataba wa miezi 6 na wakamzungumza naye kwamba kama wataridhishwa na kiwango chake basi atapewa kandarasi ya muda mrefu, na ndo pale ambapo Yanga walikuja waka nyang'anywa tonge mdomoni na Simba kwa sababu Bernard Morrison alifanya vizuri, hivyo mkataba wake ukawa umemalizika na Simba wakapitia mlango wa nyuma wakawa wamefanya naye mazungumzo. Kwa hiyo baada ya miezi 6 ilivyokamilika, jamaa akaibukia upande wa pili kule. Fiston imekuwa tofauti kidogo na kile ambacho Yanga pia walikitarajia kwamba angekuwa mchezaji mzuri zaidi kwa kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa kuhusiana na nyota huyo. Aidha, zimeelezwa sababu tofauti tofauti za Yanga kutokuendelea na Fiston au kutokumwongezea mkataba. Miongoni mwa sababu zilizotajwa ni kwamba ameshindwa kuweza kuonyesha kiwango kile ambacho wengi walikitarajia wakati anasajiliwa katika kikosi hicho cha Yanga. Hivyo uamuzi huo unakuja kufuatia ushindani ambao umekuwepo katika kikosi na katika mashindano ambayo timu hiyo imekuwa ikishiriki. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zinazungumzwa kumuhusu Fiston. Wangapi wangependa sana Fiston aendelee kubaki au aongezewe kandarasi nyingine ya muda utakao mfanya kuendelea kuweza kusalia katika kikosi cha Yanga? Hebu wale watakaosema ndio, naomba waweze kuandika ndio zao hapo kwenye sehemu ya maoni. Lakini wapo baadhi ya nyota wengine ambao wanatarajia pia kumaliza mikataba yao mwishoni mwa msimu huu, ni pamoja na Saidi Juma maarufu kama Juma Makapu, ni miongoni mwa mchezaji ambaye anatajwa pia kandarasi yake inafikia ukingoni baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Sasa tusubiri tuone kama ataongezewa mikataba, lakini taarifa za Fiston zinaeleza hivyo. Lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Fiston alikuja kwenye dirisha dogo, alisajiliwa akitokea nchini Burundi na ameshindwa kuweza kuonyesha kile ambacho wengi walitarajia, japokuwa ni kwa muda mfupi, lakini mchezaji mzuri, wakati mwingine wanasema wataalamu wa masuala ya soka wala huwa hahitaji kuweza kupewa muda. Mchezaji akiwa ni mzuri, akiingia tu anachukua muda mfupi sana, anazoeana na wenzake na tunaona mtu anaonyesha kiwango cha hali ya juu. Nimeuliza jamani, wale ambao wangependa kuendelea kuweza kumwona Fiston akiongezewa kandarasi ya kuendelea kuweza kusalia mitaa Twiga na Jangwani, na wakaribisha sana wayaandike tu maoni yao kwenye upande wa comment hapo, halafu mimi nitapitia kwenye taarifa zitakazofuata. Big up sana kwa Ibrahim Joel kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up kwa Redneka Tunzo, anasema hiyo bomoa bomoa ndo inatuumiza uongozi, utuletee tu. Anasema patakuwa patam, ndivyo ambavyo ameandika. Big up pia sana kwa Amimu Abdul. Lakini Amimu Abdul sasa kile ambacho amekiandika, jaribu kuweza tu kuandika maoni ambayo yatakuwa rahisi kuweza kueleweka bila kutumia lugha ambayo inaweza kumkera mtu mwingine. Nafahamu sio kitu kizuri. Big up pia kwa Nswila Moses kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Voice Kitaa TV ni nyumbani pa kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea kuweza kuchukua nafasi, na mimi ni kazi yangu kuweza kukufahamisha. Nikukumbushe tu kuweza kujiunga kwa kusubscribe kwa sababu ni muhimu zaidi kuendelea kuweza kuzipata taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo.
Kwani shida nini?
Wape salamu.